Moja kwa moja hadi Eldoret, kwani mwanahabari wetu John Wanyama alikuwa ameahidi kutafuta mmoja wa washikadau wa elimu katika eneo hilo ili aweze kufafanua mawili matatu kuhusiana na mada ya leo.
Naam, Mwanahamisi, leo tumepata fursa ya kuzungumza na katibu wa KUPPET katika kaunti ya Uasin Gishu, pia kuangazia swala hili ambalo limegeuka kuwa tatizo hasa kwa wazazi, kwani mtaala huu ambao ulikuja kama ungesaidia wazazi, lakini kufikia sasa imekuwa shida kubwa, kwani wazazi ambao wanajaribu kutafuta vitabu vya wanafunzi hawa kusoma ama kusoma havipatikani kwa urahisi, hasa katika mji huu wa Eldoret. Ndiposa leo tumeamua tuzungumze na tuangazie swala hili. Bwana Elijah Maiyo, asante sana kwa kupata fursa ya kuzungumza nasi na SemaNaCitizen. Shida hii katika shule zetu hali ikoje?
Asante sana Bwana Wanyama. Kwanza niseme kwamba tulikuwa tumefurahi kulipozinduliwa mtaala huu mpya kwa sababu tulikuwa na changamoto katika mtaala ule wa 844. Lakini mambo yalivyo sasa ni kama tumeingia matopeni zaidi ya vile tulikuwa, kwa sababu kwanza ilijulikana kwamba tumekuwa na shida ya vitabu. Vitabu havipatikani kabisa katika bookshops. Hata hapa mimi mwenyewe nina mtoto lakini sijawahi kupata kitabu. Ukienda unaambiwa kwamba vitabu vinapeanwa na serikali. Na kule kupeana vitabu kwa serikali kunapeanwa kulingana na wale watoto wamesajiliwa kwa mtambo wa NEMIS, na mtambo ule wa NEMIS pia hujanakili watoto wote. Ikumbuke kwamba watoto nusu ya wale ambao wamezaliwa chini ya miaka 15 hawana birth certificate. Kwa hivyo mbali na kuwa iwapo kwamba vitabu havitapatikana, NEMIS pia inawakatiza walimu kutopata pesa ya kutoka kwa serikali. Sasa changamoto ni chungu nzima kabisa.
Naam. Na pia tumeambiwa kwamba kuna wale wanafunzi wa shule za upili na shule za kibinafsi. Pengine shida iko wapi kwa wa shule ya kibinafsi kuweza kupata vitabu hivi?
Shule za binafsi pia ni kwamba vitabu havipatikani katika bookshop. Kwa hivyo hawa hawawezi kupata kutoka kwa serikali. Mwaka huu serikali ndio wanakuwa na distribute vitabu. Sasa wale ambao wana private schools hawezi kupata hivyo vitabu kwa sababu serikali ndio ina distribute. Na ukienda kwa bookshop unaambiwa vitabu hivyo vinapeanwa na serikali. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Na pengine ukiangazia pia katika vile vitabu ambavyo vinapatikana vimechapishwa na mashirika ambayo imepewa nafasi hiyo na serikali, kuna makosa ambayo tumeweza kuambiwa kwamba inapatikana mengi tu. We umeweza kudhibitisha makosa kama haya, na kama unaweza tupa mfano?
Bahati tu mbaya sijapata kuja na nakala moja ambayo juzi nimekuwa nikionyeshana walimu wenzangu na wazazi kwamba nakala zinazochapishwa na wachapishaji vitabu zina makosa nyingi sana. Hata wakati mmoja tulikuwa tumeona picha ya mtoto ambaye na sehemu za mwili zimeonyesha tofauti, mpaka hata wengine walikuwa wakifanya mzaha kwamba labda new curriculum iko na sehemu tofauti ya mwili. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Na pili, vitabu hivyo ambavyo vimechapishwa vinapokosolewa, serikali kwa Ministry of Education wanasema kwamba ni mwalimu, si mwalimu ambaye atakayesoma. Na kweli ukiangalia muda mkubwa sana ambapo vitabu vinasomwa ni mwanafunzi anavisoma. Mimi mwalimu naweza kuwa nafahamu, lakini yule mtoto ambaye atasoma wakati mimi siko pale darasani, si atapata kusoma makosa kubwa sana kuchukua ni yake. Na hapo nitakapoenda kama mwalimu kumfunza atasema hapana, kitabu kinasema hivi. Watoto wengi sana wataamini hali ya vitabu. So vitabu hivyo vinatakiwa kurejeshwa katika publisher kwa kosti yake mwenyewe, alafu avitoe upya.
Naam. Swali langu la mwisho kwako, kuna hili swala la walimu ambao kuna walimu ambao wa kutosha ambao wameweza kupata mafunzo kuhusiana na mtaala mpya ambao umeanza sasa?
Mambo haya Bwana Wanyama, ni kweli kwamba sisi hatuna walimu ambao wamefunzwa jinsi ya kufunza wanafunzi katika mtaala huu mpya. Ikumbukwe kwa wakati huu tumefika katika grade 2 ambao ni kama class 2. Lakini walimu ambao wamechukuliwa kufunzwa hali ya kufunza watoto katika huo darasa la grade 1 na grade 2 ni karibu 10%. Sasa hivi kwamba sisi tunaona kama walimu kwamba serikali haina nia nzuri ya kuboresha hali ya elimu, tutaenda nyuma zaidi ya vile tulikuwa hapo mbeleni, kwa sababu sisi tunaelewa kwamba msingi ndio muhimu kwa kila kitu. Sasa watoto wetu wa grade 1 na grade 2 wasipopata msingi ambao inatoshana, basi pale mbeleni tukifika tusipopata viongozi ama wataalamu ambao tunafikiria watatusaidia 2030, basi makosa itakuwa ni ya serikali.
Naam. Asante sana, asante sana kwa kupata muda wa kuzungumza nasi. Na Mwanahamisi, vile umesikia ni kwamba mtaala huu ulikuwa ulishabikiwa sana, lakini limekuwa tatizo hasa kwa wazazi, kwani unasikia vitabu havipo na hata vile ambavyo vinapatikana vina makosa chungu nzima, ambavyo unapata kitabu ambacho kinaeleza kwamba kinaonyesha kwamba hiki ni huu ni mguu na badala yake ni kichwa, inaonyesha huu ni mkono lakini si mkono, ni mguu. Kwa hivyo Walimu wana wasiwasi kwamba huenda watoto wakaweza kupata makosa mengi sana, hasa wakati wanaendelea na mtaala huu mpya ambao unaendelea. Kutoka kwangu sina la ziada.